Rais wa Marekani Joe Biden amesema Korea Kaskazini bado haijakubali ofa ya Marekani ya kutaka kumsaidia chanjo ya UVIKO 19 wakati taifa hilo likikabiliana na mlipuko wa kwanza wa ugonjwa huo. Hivi sasa karibu watu milioni 2.5 wanaumwa homa za mara kwa mara kufuatia maambukizi ya kirusi cha OMICRON kilichoingia kwa kasi katika mji mkuu wa nchi hiyo PYONGYANG. Licha ya mipaka ya nchi hiyo kufungwa, lakini hali bado ni tete nchini humo na hatma ya wananchi bado haijajulikana kuhusu kupatiwa chanjo. Vyombo vya habari nchini humo bado vinaendelea kuwahamasisha wananchi kutumia tiba za asili ili kukabiliana na tatizo hilo, ikiwa ni pamoja na kunywa chai ya mitishamba, kusugua mwili kwa kutumia maji ya chumvi na kutumia dawa za kutuliza maumivu. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. Na hii ni Daily News Digital.